Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amemtaka mbunge wa Mbogwe Nicodamus Maganga ahudumie wananchi akizingatia utaratibu wa nchi na kusema kwamba iwapo anataka kulipwa kwa dola basi ahamie katika nchi zinazofanya hivyo. Akiongea na Ayo TV na millardayo.com hii leo, Chongolo amesema wananchi wamemtuma mbunge huyo kuwasemea changamoto zao zikiwemo za maji, elimu, umeme, barabara, hospitali, mazingira ya kufanyia biashara na huduma nyingine za kijamii kama ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 inavyoainisha, na sio kujizungumzia yeye binafsi, na kusema kwamba huo ni ubinafsi na CCM kamwe haitouvumilia. Itakumbuka kwamba mbunge Maganga alisimama bungeni juzi na kuwataka wabunge kuwaeleza wananchi ukweli ya kwamba mishahara na posho wanazolipwa hazitoshi. Na hata jana wakati akiongea na Ayo TV na millardayo.com, Maganga alikazia kauli yake kwa kusema ya kwamba mitandaoni wamekuwa wakitukanwa wabunge, tena wakiambiwa wanalipwa na hela haikatwi kodi, na kusema kwamba watu wamesahau ya kwamba mpaka kuitwa mbunge mtu amekuwa amepitia njia gani, na vile vile mbunge anafuatwa na watu wengi mbalimbali. Na mnukuu alichokisema Maganga, alisema mbunge huwa anafuatwa na watu wangapi? Kwa mfano mimi naishi jimboni, kila asubuhi lazima utakuta wananchi, huyu mtoto ameishiwa damu, wengine wasalimia hospitali, utaona aibu, utawachangia tu. Na ukiangalia mshahara wa mbunge ni milioni 3.8. Hivi ni kwa namna gani ambavyo itatosha pesa hiyo? Lakini alishauri mbunge huyo ya kwamba ikiwezekana basi wabunge nao walipwe kwa dola wa Tanzania kama ambavyo wabunge wa majimbo mengine wanavyolipwa kwa dola, wabunge wa mabunge mengine nchi nyingine wanavyolipwa kwa dola. Na nikiendelea kumnukuu, anasema wananchi wako zaidi ya 600,000 na kila mtu anapokupeleka kwenye tukio lazima ufanye chochote. Mimi na lazimu nitoe mpaka kwenye biashara zangu nyingine. Mshahara wa mbunge ni milioni 3.8. Kuna mshahara wa dereva, kuna katibu, pesa za service kwa ajili ya gari na mafuta kuwazungukia wananchi. Kila msiba unapotokea lazima utumie zile hela ambazo zinajumlishwa mpaka kufikia milioni 11. Lakini kwa mbunge yeye yake ni milioni 3.8, na alisisitiza Maganga ya kwamba pesa hizi hazitoshi, akitolea mfano wa yeye ambaye anasema anaishi jimboni kabisa na amekuwa akikutana na changamoto nyingi kutoka jimboni anazompaswa kuzitatua, na hata akiwa Dodoma huwa anaishi hotelini ambako huwa analipa fedha nyingi. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.
Yes, mitandaoni kama ni mpenzi wa mitandao, wabunge tumekuwa tukitukanwa kwamba yeye wabunge wanalipwa 200,000 alafu hela yao haikatwi kodi na nini. Wamesahau kwamba kwanza huyu mtu mpaka kufika kuitwa mbunge amepitia njia gani. Hilo watu hawaliangalii. Lakini vile vile huyu mbunge anakabiliwa na watu wangapi kila kunapokucha. Kwa mfano mimi nitoe mfano, mimi naishi jimboni pale Mbogwe, Masumbwe. Kila asubuhi nikiamka lazima utakuta wananchi mwenye mtoto ameishiwa damu, wengine wanakutaka uende ukawasalimia hospitali. Sasa lazima utaona aibu tu kuwachangia chochote, maana unamkuta mtu yuko mahututi. Sasa ukiangalia mshahara wa 3,800,000 mbunge, unaangalia wananchi wako zaidi ya 600,000 wananchi wako, na kila mtu anapokupeleka kwenye tukio, yani inalazimika tu ufanye chochote kile. Kwa hali hiyo mimi inanilazimu kutoa mpaka pesa zingine kwenye biashara zangu zingine. Yani huu mshahara wa kibunge unaisha, bado nachukua na pesa zangu mwenyewe kumaliza shida za wananchi. Lakini rais wa awamu ya tano kwanza alitaka watu wale wasema ukweli, lakini bado kuna tatizo hapa nchini, watu hawataki kusema kweli. Yani kiukweli kabisa, yani bila kufichana, lazima uangalie kwanza na location za mataifa mengine, wabunge wengine wanafanyeje. Maana mbunge huwezi ukamlinganisha na mwalimu, mbunge huwezi ukamlinganisha na daktari. Mbunge ni mtu wa watu, ni faraja ya watu, yani watu wote anatakiwa apige nao story, walio na akili na wasio na akili. Kwa hiyo katika kuzungumza na watu unakuta kuna shida ambazo lazima tu uingie mfukoni usaidie.